Serikali mkoa wa Kigoma imeyahakikishia mashirika ya Umoja wa Kimataifa yanayotoa msaada mkoani humo kuendeleza jitihada zao pamoja na miradi walioanzisha ili kuwa na tija kwa wananchi. Hayo yameelezwa katika mkutano wa tathmini ya mradi wa pamoja wa Kigoma KJP ulioanza mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 uliolenga mambo sita ikiwemo kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi pamoja na kupinga ukatili. Huduma za maji, nishati, mazingira, kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi, kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto pamoja na elimu ni mambo sita ambayo yamefanyiwa katika kipindi cha miaka 4 ya mpango wa Kigoma wa pamoja. Upatikanaji wa huduma ya maji ni moja kati ya mradi ambao umekuwa na tija kubwa kupitia mradi wa mpango wa pamoja wa Kigoma, ambapo umesaidia kuondoa adha ya kutembea umbali mrefu pamoja na magonjwa ya mlipuko kwa wananchi.
Kwa mwaka wa kwanza hakuna kazi nyingi ambazo zimefanyika kwenye maji, lakini kuanzia mwaka wa pili mpaka sasa hivi shughuli nyingi sana zimefanyika kwenye maji, na ninavyotaja wanufaika wengi sana wa huu mradi wako katika eneo la maji, ambao mpaka sasa hivi watu takriban 400,000 wamenufaika na maji safi ambayo yameweza kuwekwa kwenye mradi. Bado tunaendelea kutengeneza miradi ya maji, na mpaka sasa hivi hatujatekeleza tu kwenye zile wilaya tatu, lakini pia hata Uvinza tumeweza kufanya, na mpaka kwa mwaka ujao tutaenda pia katika maeneo mengine.
Tumepita tukiwaambia wananchi kwamba wengi walikuwa na sita mara ya kwanza kuchangia kwenye miradi ya maji, maana zile bodi au kamati za maji ni za wananchi wenyewe. Sisi tunawapeleka wataalamu ili wawasimamie kwa sababu ya uzoefu walionao kwenye maeneo mengine, ili waweze kuwapa elimu jinsi kamati zinavyofanya kazi na nini watafanyia hayo mapato yatakayotokana na michango ambayo wanaofaidika na maji wanatoa. Sasa nimewaambia hapa kwa sababu ziko mila ambazo zinawaambia watu kwamba maji ni bure, hayauzwi. Na sisi humo vijijini tumeendelea kukubaliana nao kwamba maji kwa kweli ni bure, wala serikali ya Tanzania haiuzi maji, lakini mle yanamopita lazima tugharamie, maana huwa mnaharibika, yale mabomba yanaharibika, zile tepu zinaharibika, yale matenki yanaziba, na mwisho wa yote tutakuja kukosa tena miundombinu ya maji. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchangia zile huduma za maji. Kwanza, lengo la kwanza ni kufikisha kwenye vizimba vile vya maji ili watu watoke na ndoo zao wakachote ndani ya mita 400. Lakini mwishowe tungependa kuona kila mtu hatoki nje usiku kwa ajili ya kutafuta maji, ili kila nyumba ikiwezekana ije ipate maji ndani ya nyumba na sio upenuni. Hilo litawezekana kwa hela hizo hizo ambazo wanachangia shilingi 20, shilingi 50 kwa ndoo. Zikikusanywa, wasipoharibu ile miundombinu, zile pesa haziji tena kwenye regional secretariat huku kwenye ofisi ya mkoa. Zitakaa, zitanunua mabomba, watatengeneza kizimba kingine, watasogeza mtaa mwingine. Maana hata tulipopeleka vijijini kwenye hii miradi, kuna mitaa ambayo haijaguswa na miradi hii, lakini vyanzo vipo na vinatosha. Lengo letu ni kuona kwamba pesa hizi zote ambazo wananchi wanachangia kwenye huduma za maji zinawasogezea wenzao ambao wako kidogo mbali kuliko wao ambao wako karibu, wanapata maji pale karibu. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba tutaitunza kwa sababu tumehangaika bila maji kwa muda mrefu, na watumishi wa serikali watakuwa mstari wa mbele kuendelea kutoa elimu hii, na pale ambapo kuna wataalamu wataweza kuiservice hii ili iwe endelevu, maana hawa waliokuwa wanaijenga au kutusaidia kuijenga hawatakuwepo siku zote.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma.